Au mwisho Ijumaa ya mwisho wa mwaka.
Ijumaa ya mwisho.
Bwana,
Mwisho vipi?
Hii bwana hatari.
Tony 16 hapa, 16 namba, au sio?
Mimi naitwa Connie, wengi wananijua kama The Black Medusa.
Black du.
Yeah.
Kwa ujuzi.
Ujuzi.
Bana, karibuni sana. Leo karata nyingine mpya, wanatazama Friday Night Live, vile vitu ambavyo tulikuwa tunaongea mchana, tunakuona tu nini kinaendelea bwana.
Yeah man. Yeah.
Uko na Black Medusa, nini
Yeah. Yeah.
Yeah.
kinatokea hapo?
Mjuzi.
Mbona sielewi, hebu nielekezeni kidogo.
Yeah.
Kama tulivyoongea mchana, kwa aliyefanikiwa kusikiliza PB ya mchana, tulipiga story pale na Mbua, na mainly ni usajili, unajua Ntibanzokiza is in the building,
Yeah.
Yeah.
unajua.
Kapiga hat-trick leo.
Yani unajua game ya kwanza hat trick.
Wayo!
Noma sana.
So tumekuja kupiga ma hat trick tu, tumekuja
Noma.
Yes.
kufanya unyama, tumekuja kufanya unyamwezi. Lengo ni East Africa kuichukua, kuipeleka Africa, Africa kuileta East Africa, then take it to the world. That's it.
That's it.
Yeah.
Yes, napata taarifa ya Cruise inaenda Kinyamwezi sana wakati huu.
You dig?
2023 ndo wanakuja hivi.
It's a problem, man.
I can't wait mzee wangu.
Yeah?
2023.
Ewa.
Yeah, bwana.
Black Medusa, niambie kuhusu Cruise. Tumekuwa tukiona sana E-News, umefanya sana na sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
2023 unakuja tofauti pia, uko na Tone 16, ni aje, ni vipi?
Mm. Yes. Mm.
Sema na jamaa zetu bwana.
Yes, by the way, sisi kama Cruise tuna slogan yetu, the problem.
Yeah.
Yani sisi the problem is coming.
The problem is coming, yo.
I like that.
Yeah, tatizo linakuja, so you better get ready, man.
Yes. Tatizo heavy, heavy kwa sababu pia tutakuwa ki international zaidi, so kila kitu kitakuwa on point.
You see?
In 2023 we're coming. Ha!
So get ready.
Bwana, nilivyo unajua mimi nilikaa nao tukafanya mazungumzo mawili matatu na kuna vitu wakanionyesha hivi. Kwa zile kuna zile interview zile za wasanii wa kiwanja nini. Bwana mara 69 Tekashi kakongotoa uzi anasikika pale kwenye cruise. Mzee wa Chris Brown anafanya mazungumzo kwenye cruise hapo.
Okay, ameongea kitu kizuri. Labda muambie, kuna yule msikilizaji ambaye amekuwa akisikiliza Cruise wakati wote, ni shabiki mzuri na anaijua, anaifuatilia, na sasa anakutana na watu wengine tena,
Oh yeah.
The mob.
au sio bana,
Yes.
But then tunaenda kama the mob.
the mob, au sio bana,
Yeah, man.
Yes.
anakutana na tatizo lingine redio, ni tatizo kubwa mno.
No.
Kuna nini Cruise? Mnaweza kutupitisha kidogo ili tuwe tayari kuisubiri. Najua tarehe 2 kesho kutwa Jumatatu.
Yo man, kama ambavyo unasema, alivyosema Bill pia ni
Yes.
Oh yeah.
unyamwezi, tunachukua dunia tunaileta Tanzania. So kama unafanya issue ya dunia, maana yake tunafanya vitu vingi sana, man. Kuna vitu vingi sana kwenye Cruise, and this time around tulia kufanya utofauti. That's why tunakwambia it's a problem, kwa sababu ni tatizo linakuja.
Yes.
Kutakuwa kuna ongezeko la vitu kibao tu, of course, kwa ambaye umezoea kuisikia The Cruise utakuja kupata utofauti. Kama ulikuwa haujawahi kuisikia, maana yake unakuja kupata the whole new package ambayo hujawahi kuipata ya kimataifa.
Yeah. Yes.
Umesoma?
Mm.
Yeah man. So tutakuwa na ongezeko la segments. Kutakuwa kuna unyama mmoja pale unaitwa sound check, au sio?
Sawa.
Yeah man. Tunaangalia sound, tunaangalia muziki wetu, kwa sababu tulikuwa naongea na Mbua mchana pia kuhusu identity ya muziki labda wa Tanzania, kupata mdundo wa taifa na vitu kama hivyo. So tulikuwa tunaongelea sounds tofauti tofauti Africa, the way ambavyo zinafanywa na wasanii wao.
Yeah.
So tutakuwa tuna unyama bata la wiki. Unajua bata ni kati ya vitu ambavyo vinafanya vitu viende smooth, si ndio?
Hatari.
So tutakuwa na bata la wiki pale, tunapiga story kuhusu events kubwa noma za kimataifa na za ndani, of course.
Yeah. Mm. Mm.
Tutakuwa tunapiga story kuhusu wasanii na matukio ambao wanayafanya, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo man, tutakuwa na vitu kibao sana. Medusa, ulisemaje?
Vingi, yani vitakuwa kwanza sisi ndo mapresenter wa kwanza kufanya one on one interview na Chris Brown. Au nimeshawapa exclusive.
You dig. Sasa unaanza.
Eti, yani ndo mapresenter wa kwanza Tanzania.
Hatari.
Eti baba,
Ametoa siri. Katoa siri.
Si ndio?
mwaka 2022 tulikuwa nayo.
It's a problem.
Yeah, it's a problem.
It's a problem, man.
Oh
Umenisoma?
Hilo ni
Yeah.
yeah.
tatizo.
Ni tatizo
Kabisa.
Tatizo kubwa.
Kubwa.
kabisa.
Wakati ni ule ule, muda ule ule, siku ngapi kwa wiki ama inakuwaje?
Exactly, man. Unajua unavyoongelea The Cruise, The Cruise ni taasisi, man, ni kitu ambayo imekaa pale years.
Yeah.
Kwa hiyo you just can't switch the time na muda na siku na vitu kama hivyo.
Yes. Mm.
Kama Monday to Thursday, na itakuwa ni unyama ule ule saa 3 hadi saa 6, kwa sababu you know turn up, we need to turn up. Ngoma nyingi sana zipo. Kwa Kwa hiyo tutakuwa na vitu vingi muda ule ule, siku zile zile, Jumatatu hadi Alhamis. Yo man, Jumatatu we coming by the way.
It's a problem.
Yeah. The first Monday of
Mwakani.
Hey!
January tunaanza kudisturb.
Bwana, mwakani hatari hapo.
Yeah.
Bana, Jumatatu ya mwakani watu wanaanza ku cruise like
Mwakani ni balaa.
Tuna crew.
Umenielewa sijui?
whoa. Tatizo linakuja hilo.
Na kwa sababu mwaka wewe ni mzuri, mwaka unaanzia weekend. We.
Unansoma? Bwana, tuna vitu vingi kama ambavyo wanasema Dula.
Yeah.
Tuna One Africa, One Africa's 101 interviews, au sio? Tutapiga interviews na wasanii wa nje kama alivyosema Bill Sepenga, na tuna hiyo battle la wiki, tuna karaoke, watu wanaimba like daily ngoma noma ambazo tunazipenda zinaimbwa siku hiyo.
Yeah man.
Kwa hiyo leo tunataka tujue tufanyie jambo pia.
Yeah.
Ha?
Umesoma?
Hatujaja hivi hivi, eh?
Ah,
Yes, it's a
Tumekuja
jamani.
problem.
kujipanga.
So we bring the problem here.
Yeah. Bring the problem home.
Yeah.
Hebu tufanyieni hilo jambo.
Jambo, si ndio?
Tuanze, tuanze.
Jamani.
Tuanze.
Tuanze.
Tuanze bwana,
Yeah.
Bwana, basi tuanze.
tusiwaweke.
So katika uanzishaji wetu wa show leo tumeona tuwape some insights ambazo zitakuwepo kuanzia wiki ijayo Jumatatu.
Yeah.
So ambacho tunakifanya leo itakuwa ndio mwendelezo na kila ambacho kitakuwa kinafanyika kwenye show.
Yeah.
Wow.
Yeah man. So leo tutapiga One Africa.
Jumatatu hiyo. Yeah.
Au sio? Tutapiga One Africa 101 interview na the number one comedian wa East Africa right now.
Eric Omondi. Yeah.
By the way, leo pia imetoka list ya comedians noma wanaofanya vizuri Africa.
Hit mara kwikwi mara sijui nini, ameenda Amerika, amekuwa na mbwembe kule, amekuwa katika kinywa chetu. We've talked about her and she ame stand out among men. She's the only female artist. Hata wale wa Nigeria, Tiwa Savage walinyamaza, wale Yemi Alade tujamsikia. So in Africa yote nasikia Zuchu ndiye amefanya collab na collab kubwa kubwa, brand yake ameinua. Namba 6 ni Mbosso. Video zake zimekuwa quality zote, alafu ngoma zake zote ametoa ni hit. Zingine amefanya na South Africa, ngoma zake zote ametoa ni hit. Namba 7 nitasema ni yule kijana wangu anaitwa Iyani. Unajua Iyani ameenda, amekuwa amechipuka vizuri sana, new artist. Namba 8 sasa atasema nani? Namba 8 mimi naona kina Nandy walinyamaza, pengine kupata mtoto hapa Kenya. Kenya wamelala. Uganda hata hawana musician, hakuna wasanii kutoka Uganda, hakuna hata mmoja.
Last time Eric unasikiliza wimbo wa msanii kutoka Uganda. When was the last time?
Kwa Chameleone. Nina banu banu baby.
Ndio msanii wa Uganda wa mwisho umemsikiliza?
Wa mwisho kabisa 4 years ago.
Okay, so let's continue with our list. Namba 9. Namba 9 ni nani?
Rayvanny.
Why Rayvanny namba 9?
Alipotoka WCB akaanzisha ile Next Level Music, bado hajashika chini, hajakanyaga chini, ila naona 2023 pengine atatuletea ma surprise. Namba 10 nani? Namba 10 tumpe nani? Rayvanny namba 9, namba 10. Namba 10 tumpe BN. Yeye binafsi tumpe namba 10.
Friday Night Live.
Hey, anakuambia namba 10 tumpe nani?
Tumpe. Yaani anamtafuta.
Namba 10 Tumpe Bill. Bill amefanya vizuri. Umesoma? So hiyo ilikuwa ndio listi ya wasanii 10 ambao Erick Omondi anahisi wamefanya vizuri kinoma noma East
Yes. Yeah.
Yeah man.
Africa mwaka 2022. Yeah man.
Yes, yeah. Lakini pia hapo hapo tulimuuliza kuhusiana na listi ya manager wa Diamond Platnumz Babu Tale kwamba Babu Tale kwa nini hajamweka Alikiba wakati pia alikuwa na wakati mzuri sana mwaka 2022 na yeye pia hajamweka
Kwenye list ya top 10 ya Alikiba. Ya Babu Tale, I mean.
kwenye listi ya Omondi pia hajamweka Alikiba. So tukamuuliza tatizo kubwa ni nini kwa Alikiba, kwa nini hajatajwa kwenye listi yake, lakini pia kwenye listi ya manager wa Diamond Platnumz Babu Tale.
Sasa hiyo ndio kitu nakwambia showbiz. Unaona pale ile list ya Babu Tale, kisha akamwacha Alikiba nje makusudi. Ushaelewa? Hata nimeona Alikiba aliandika barua pale, sivyo? So hiyo ndio showbiz wa Kenya wana Alikiba namheshimu ndugu yangu. Namheshimu sana, ni legend yule. Ila 2022 sijamsikia.
Friday Night Live.